Kuka mbona iko sawa tu, sema wewe tu mwenyewe.
Ukiwa kijana inatakiwa uchague pombe.
Hapana, uchague vipi?
Sio kweli.
Kuna muda yani kutokana na mazingira kwanza na hali ya maisha, uchague kutokana na level ya maisha yako.
Yes. Yaani ukijipata ndo unatakiwa uchague.
Unajua wewe hujui kitu kimoja, sikia? Sio ukijipata, yani kijana, sawa, kama haiwezekani kunywa muda huo, bora utulize tu mwili wako.
Eh, sasa hujajipata tu unachagua.
Sasa hayo mashauzi, hayo yanaitwa mashauzi kwa sababu kwenye pombe kuna alosto.
Ah, mashauzi vipi? Wewe unakunywa mara kuka, si mara unakunywa si visungula, si mara unakunywa nini
Eh, simu
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
wewe kijana gani?
Kwa sisi hapa tunatakiwa tuweka gari moshi, uchague kunywa.
hiyo unakunywa tu, kuna muda mwani unakuja.
Unakunywa chochote kinachokuja, ila ukiwa na uwezo wa kujinunulia mwenyewe ndo hapo unasema sasa mimi sasa hivi nakunywa kinywaji hiki.
Sasa starehe gharama inajulikana, sio kwamba eti unaanzisha
Kwamba kinywaji hiki sinywi.
Sasa kwa sasa hivi nataka starehe na hiyo gharama sina, nafanyaje?
starehe. Unaanzisha starehe kwa hela ya mtu?
Sasa anko, sikutokana na
Wewe vipi? Sasa mimi nimepigiwa simu.
Ah.
hadhi, yaani wewe unataka uchague vinywaji kama wewe una hadhi fulani kubwa.
Mimi nimepigiwa simu.
Umeona mimi? Umeona mimi? Mimi nilikuwa tu zamani sijui masuala ya pombe pombe. Ila saizi yani sina hela, sina chochote, lakini huwezi kunipigia tu simu tu, oya, tunywe si gongo, si mimi siwezi kunywa vitu kama hivyo.
Inategemea kwa, ngoja nikwambie, umeona mjini kunywa gongo utakuwa mpuuzi kwa sababu mjini gongo ya ukweli hamna, labda ukanywe jeshini.
Inategemea nini?
Ila haya ndio mfano huko Mikese ndani ndani, huko Tuliani ndani ndani, Kilosa ndani ndani, haya wanataka kunywa nini? Pombe ya maana kule please na gongo, wanataka kunywa nini?
Upati vitu vya maana kule, upati vitu vya maana kamwe.
Ndio maana ukienda kule vijana, nenda kijijini ukakutana na vijana walevi wanakunywa pombe za ajabu ajabu, kaa nao wewe utaona. Yaani wewe unaonekana mdogo, wao wanaonekana wameisha.
Nisikilize, wale wanaisha kutokana na wao wenyewe sistimu ya maisha yao walipo.
Kwanza awali vizuri wengine.
Sasa
Sasa hata kama
Wali vizuri
wewe vipi?
unakunywa pombe, unakunywa pombe ya ajabu sawa, ila unakula vizuri,
wapi? Wale wanaenda wale wanakula vizuri kinyama kwa sababu gani?
Ila
unakula kwa wakati.
Wale wanakunywa pombe wakitoka hapo waenda shamba.
ona, ngoja nikwambie kitu. Wala nikwambie kitu. Unajua kuna vitu nyinyi hatuvielewi. Hivi nyie sakata la champion mmelisikia?
Mimi sijasikia champion hivi.
MWAKINYO. Mimi nimelisikia.
Umelisikiaje? Yaani unajua kuna
Mimi nimelisikia sikananiu kananiu kampiga yule dogo kamfungulia mbwa wamemngatangata kwenye mikono huko wapi wapi.
kampigaje?
Mimi sijaisikia hii.
Yaani kuna dogo alikuwa ameokota nazi. Yaani kuna dogo, yaani ile kwa sababu clips zipo. Kuna dogo alikuwa ameokota nazi kwenye.
Klipu za MWAKINYO anazungumza au klipu za dogo anazungumza?
Ah, clips zinazo trend nyingi ni za yule dogo. Akiwa hospitali na watu nini, kwamba yule dogo aliokota nazi pembeni ya fence. Sawa?
Au ndo maana nimekutana na vitu kama vina trendi, sijui nazi, sijui nini.
Nazi. Sasa alipokuta zile nazi dogo akawa anaokota. Yule dogo na yeye mwenyewe alipojizungumzia, yani kazi yake ni baharini, si mvuvi, si nini.
Sasa mvuvi na nazi wapi na wapi?
Yeye yule sikaokota, yani kaokota.
Ndo hapo changamoto inapokuja.
Nazi uokote, nazi imekuwa maembe.
Kwa sababu inaonekana kazikuta pembeni ya fence. Sasa MWAKINYO alipomuona yule dogo ndo akamuuliza, wewe
Yaani ngoja kwanza, nazi unaokotaje? Yaani nazi unaokotaje? Unaokotaje nazi? Yaani nazi unaokotaje?
nazi.
Na nazi labda kama uhitaji umezishusha mwenyewe kwenye mti.
Yaani nazi unaokotaje?
Ndo.
Ah, nazi sometimes kwa mfano upepo ukipiga zinadondoka.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ya maisha tusiwe vielele au tusishadadie vitu tusivyovijua. Msema pweke siku zote mshindi. Na siku hizi tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa mamluki. Yaani sasa hivi unaweza ukatengenezewa zengwe na kila mtu akaamini zengwe lako.
Ni kweli.
Si unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu kwanza mosi, MWAKINYO unaambiwa kumbe aishi mazingira karibu na watu.
Nasikia bro kajitenga pembeni kabisa.
Yaani nyumba yake iko sehemu ya pori. Nyumba yake iko sehemu ya pori. Yaani nyumba yake kaijenga hapa, kuna sentimita kadhaa ukitembea ndo unakutana na pori. Lakini eneo hilo kuna nyumba yake tu ambayo ukitoka kwenye nyumba yake unakutana na bahari. Huyo mtu ameamua kukaa mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Sasa kwa ina maana huyo kijana alifika paka huko au imekuwa.
Sijui unanielewa. Haya, acha haya tu, huyo kijana wanasema mvuvi.
Wewe dogo. Huyo si mvuvi, mtu wa maji.
Unaendaje kuokota nazi? Yaani huyo kaamka anaenda kuokota nazi. Elewa pointi mbili. Kwanza yeye mvuvi, lakini anaokotaga nazi.
Lakini sasa hapo kuna watu wanaokota simu.
Alafu uliza sasa nazi anaokota muda gani? Ndio muda wa watu kwenda baharini. 11 alfajiri unaokotaje nazi 11 alfajiri ndani ya fence ya watu, sio nje.
Hapo mbona kama
Ah, kumbe ilikuwa ndani ya fence.
Ndani ya fence ya watu unaokotaje nazi?
hapo sasa yazungumziki.
Sasa hapo inawezekana unajua nini? Unajua mtu mwingine anaweza kaa bahati yake. Unajua kwa watu wengine wana vipawa vya kuokota.
Bahati ndo kwenye maeneo ya watu.
Wewe kuna jamaa alikuwa anaokota simu huyo.
Uwezo ukaokota kwenye maeneo ya watu.
Bahati kwenye eneo la mtu.
Alafu haya, hiyo yote 9 10. Wanasema lile tukio karibuni la tano, wale wamama, kuna wamama kama 6 wamejirekodi. Wanasema ile tukio kwa wao wanavyofahamu ni tukio la tano.
Yaani MWAKINYO kawafanyia vijana.
Kutokea.
Kuwafanyia vijana. Wai huyu na waandishi wa habari.
Labda inawezekana walikuwa na target.
Umejiuliza hicho kitu? Ni nani amesimamia hili? Mfano Wasafi wanatoka Dar es Salaam wanaenda Tanga kuioji taarifa ya huyu mtoto. Nani yuko nyuma ya hili jambo? Ujue tusiwe washadadi, tusishadadie vitu tu, kuna namna.
Hapo kuna namna. Kuna namna, kuna namna.
Kwa sababu ngoja nikwambie, unajua Mwakinyo huyu huyu ndio mtu anayepandishiwa mapambano. Mwakinyo huyu huyu game zake zinakuwa na fiti na kuliko. Kuna pambano lote la Mwakinyo ambalo lilienda hivi.
Hakuna.
Kuna pambano moja sikapigana usiku, tena kesho yake kapigana usiku bila mashabiki, kwa sababu mkanda ule ulitakiwa apigane, la sivyo anashushwa viwango.
Ndio. Ila unachokiongea
Kwa hiyo watu wanachopambana sasa hivi ni kuhakikisha huyu jamaa anapotea kwenye mapo, na tukiangalia kwenye macho ya nyama kabisa, hatuna champion ambaye anaweza kapeperusha bendera kama Mwakinyo.
Yeye ndo champion mkubwa.
Ibrahim Classic yule mdogo wangu anapigana vizuri, sijui unanielewa, anapigana vizuri, lakini anapigana na watu ambao sio level yake, sijui unanielewa.
Ndio. Kweli ni kweli, ni kweli.
Choki anapigana vizuri, anapigana na watu underdog, sijui unanielewa. Inatakiwa ifikie step kwa uzito wa Ibrahim Classic acheze mapambano international. Lini umemwona Ibrahim Classic anasafiri? Anaenda Marekani kupigana, anaenda kugombania mkanda lini?
Hapana.
Lini umemwona Choki anasafiri?
lakini tukirudi nanga,
Wakipigana wanaenda Kenya, wanaenda Uganda, South Africa, wanaenda kupigania baa.
tukirudi kwenye masuala ya
Lakini huyo mtu ambaye anaenda kupigana kwenye viwango ambavyo FBI sijui BWF sijui nini wote wanajua,
huyo mpambanaji mkubwa,
sijui unanielewa. Huyo mtu ndo anatakiwa awe nembo ya taifa letu, tumpambanie. Eti sisi wenyewe tunakusanywa kama wapumbavu, kajisemea Azaboi, tunataka tumshushe championi wetu. Haya, tunamshusha, haya
Ah, namtangazia visanga.
huyu bwana huyu anaishi, huyu hajui bongo ilivyo.
tunamshusha Mwakinyo. Haya, tunamshusha Mwakinyo, tunampandisha nani? Kwa sababu watu sawa, watu walimshusha Alikiba kumpandisha Diamond, si ndio?
Wewe
Ndio.
Alikiba akamwambia haiwezekani, mimi ni baba, huyo hapo. King yuko kwenye nafasi yake, Diamond yuko kwenye nafasi yake, Mario anapambana, Harmonize anapambana, Jay Melody anakuja.
Anapambana, anapambana, anapambana.
Kwenye mziki wameweza, hali kadhalika kwenye comedy.
sasa umesikia huyu
Sijui unanielewa? Kwenye ngumi ni
Yeah, comedy.
anachozungumzia, mbona mziki?
lazima
Mbona anachozungumzia huyu mziki? Mziki umeanza kupambaniwa muda. Ila masuala ya ngumi, hata Azam wamepambania juzi kati hapa na mpaka sasa hivi hawaonyeshi tena.
Azam hawaonyeshi kwa target na kosa lililotokea. Azam wanahitaji huruma ya mabondia, lakini katika hali halisi ya kimaisha ni lazima uelewe kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Inavyosemekana ule mchongo mzima wa vitasa ni mchoro wa mtu ambaye ni bondia wa zamani na alitaka afanye nao kazi. Dakika ya mwisho mtu kazungukwa, wewe unatakaje huyo mtu asipewe haki yake? Sasa ili
Ndo maana pale muhusika mwenyewe mwenye hiyo nani ndo kaweka yenyewe.
Mchongo kazungukwa.
kazungukwa.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hapo wakafanya kama Simba ubaya ubaya ubwela.
Yaani kama mtu saizi kama mtu saizi amzunguke.
Kwa wao wakaona atudili na mambo ya ngumi.
Ubaya ubwela.
Na atudili na mambo ya ngumi kwa sababu watajua mabondia watakaa chini wataandamana. Mabondia nao wakasema Mafia Boxing huyo anafungua TV yake kwa ajili ya ngumi.
Shega.
Ila nikwambie bongo kuzungukana. Yaani
Sana sana.
Na ndo ilivyo, ndo ilivyo.
hata wewe mwenyewe mzee wa mchongo, yaani chupu chupu watu wangemzunguka.
Omi kwani alishazungukwa? Omi alipotangaza lengo lake. Watu wakaenda huko, akaenda huko, akafanya hivyo, akafanya hivyo, akafanya hivyo, akafanya. Changamoto ya yule
Akili.
yule sana ishi sana na watu wenye akili, afu yule sikasafiri sana.
Kichwa hapo akasafiri sana nje. Yule blaza yule ana kitu.
Yule kakutana sana na, yani yule kakutana na watu wenye akili.
Ana kitu.
Kwa hiyo alipoangalia ule mchongo unavyoenda, akajua hawa mwisho wao pale.
Wanataka waniende front.
Kwa hiyo sasa akablock line. Ile block channel ile block hauwezi kufanya chochote bila yeye.
Sema ukiachana na yote.
Ndio.
Ndio watu wakazunguka, akarudi tena yeye mwenyewe pale pale. Ndio yaani akili tu.
Akili ana akili sana.
Ila mimi kiukweli kabisa hii scenario inayoelekea hii, kwa sababu umeona kama sasa hivi wale mama, unajua nchi yetu inasikiliza sana wanawake. Sio kwa sababu eti Mama Samia Suluhu nini kapteni wa hii nchi ni mwanamke, hapana. Ila hii nchi inamwangalia sana mwanamke. Sisi unanielewa, toka huko tulikotoka.
Mwanaume kweli mwanaume ndiye anatakiwa afungwe, unajua?
Wale wamama watano
Mwanaume ndo jambazi.
Ndio.
kwa midomo yao wanasema hawamuhitaji Hasani Mwakinyo Tanga.
Kweli kabisa.
Haya, unataka Hasani aende wapi?
Wakati mtu akazaliwa kule, kwao kule.
Kazaliwa kule, kakulia kule, heshima anaipeleka kule. Hasani hata ashinde vipi hapa Dar es Salaam anapitaga hivi fia Tanga.
Tena hana hata shobo kabisa na damu.
Hatui mguu wake hapa.
Mazoezi anapitaga hapa sha Marekani, anapitaga hapa sha Ujerumani, anapitaga hapa sha South Africa.
Du.
Sio, unanielewa?
Kama sio mbongo.
Hajawahi kuweka kambi da. Ukimwona kaja Dar es Salaam kuna mchongo kaja kausikilizia baba baba kafanya kaondoka, lakini hajawahi kufanya sijui nini.
Ila watu wanakuja wanasema, "Oh, hatumtaki Hasani. Anasema haogopi polisi."
Yote na yote mwanangu.
Nani haogopi polisi?
Hakuna mtu mwenye roho mbaya kama maskini.
Sana. Sana.
Hilo liko wazi.
Na mimi nilisema hivi, mimi unajua nisha kucomment.
Matajiri hawakunji, matajiri
Hamna.
Nisha kucomment.
hawakunji.
Mimi nisha kumcommentia Hasani. Mimi yule sinamuita nani? Champions.
Champion, yeah.
Kabla Champions unakula vizuri sana. Ujue Hasani anakula samaki kibua wale wakubwa wale wawili ambao anakuwa kama anawachoma hivi. Yule alagi vyakula vya ovyo. Yule anakulaga ugali, samaki wa kuchoma wawili ambao mmoja simalizi. Yeye anakulaga hawa kunakuwa na mlenda, sijui leo ngogwe.
Wawili.
Yaani kuna vitu fulani vya kutia nguvu mwilini ndio jamaa anakula. Na huyo samaki sio samaki ambao si samaki wameshavuliwa, yani ni wazima. Sio wamekufa sio.
Bado anatatalika yule.
Yaani samaki wazima anavua kwenye naniu, maanake wale wanamletea sio wakoje, wanamweka kwenye bwawa lake mle, anavua, anatolewa uchafu pale, anatengenezwa pale, anakula hapo. Maisha yale yanaumiza watu. Akitaka chungwa anaenda kwenye mchungwa, akitaka embe anaenda kwenye muembe, akitaka nanasi anakata. Yaani chochote unachokiona yeye kiko kwenye nyumba yake.
Yaani pale unaweza kukuta kuna familia inaona kama wazazi wa Hasani wanafaidi. Unaweza kukuta yeye mtoto wa nani, mtoto sisi wavuta bangi, mtoto wake yeye anaita yeye.
Ndio. Sasa mikunjo sipo, watu kukunja kukunja kupo na
Ah.
Mimi kiukweli kabisa huwezi ukaniambia eti mtu saa 11 unaenda kuokota nazi.
maisha wanadhani.
Nazi gani unaokota?
Alafu nazi mbona haidondoki kama embe? Yaani nazi inadondoka, lakini huwezi kukuta nazi kundi lizima
Alafu sijui kwa nini Wabongo.
Eti
Unajua
limedondoka hapa.
limekaa jingi.
Wabongo tukoje? Wabongo tunakukuza ili tukupoteze.
Ndivyo ilivyo.
Yaani sisi ndo tuko hivyo. Tunakukuza ili tukupoteze.
Ah, wabongo wanataka hivi, ninavyokukuza ukue kwenye akili yangu. Ukianza tu kuwa na akili yako ambayo unaanza
Basi.
Yaani wewe
kujiongeza,
Basi.
ukifanya tu tofauti na watu wa front wale.
unaonekana wewe ukijiongeza kuliko mimi.
Basi, basi, basi. Ndio hicho kilichokuwepo. Basi hapo tumeelewana.
Kwisha.
Ndio hicho kilichokuwepo. Na mimi nakwambia katika hili Mungu atasimamia, mwenye yake atapewa haki yake.
Basi hapo. Kwisha.
Ila usichague pombe kama una kitu.
Hilo sasa hapo.
Chagua pombe wewe kijana.
Ah, wewe.
Wewe